The Playlist.
Ni Playboy.
Who's this guy anyway? Who are you referring to anyway? Ni nani ambaye hii ngoma inamhusu? Haitham.
Mwanaume yoyote ambaye ni playboy. Yeah, mwanaume yoyote. So sikutarget kwa mtu mmoja, nimetarget kwa wote. Kwa sababu ukisikiliza nyimbo, idea ya nyimbo kwamba ninamzungumzia msichana ambaye ametokea kumpenda Playboy, lakini kisirisiri hataki ajue kwa sababu ya kofia kuchezewa. Unajua obviously ukimpenda Playboy afu akijua kwamba ndo nampenda, atakuchezea then atakuacha.
Na kwa nini endelea.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda lakini kisirisiri hataki Playboy ajue.
Kwa nini unampenda Playboy anyway?
Ni idea au sema ni vitu ambavyo vipo, kwa sababu mimi naamini mapenzi popote. Na mtu unapoamua kumfeel mtu uangalie eti ni fulani fulani. Unaweza ukamfeel kabla ya kujua historia yake au amefanya nini au vipi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatokea wasichana wengi. Yeah.
Isha kukutokea?
Kwa mimi hapana. Seriously, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nina wivu kidogo.
Isn't he a playboy? Yule jamaa sio playboy.
Yupi?
Hey, imesha kukutokea ndio maana umeamua kuipeni ngoma na kuichora.
Hamna, sio kila kitu ambacho mtu anaimba au msanii kila kitu anachoimba kwamba kimemtokea katika maisha yake. Katika upande mwingine vingine vinaweza vikawa kweli au vingine vinaweza vikawa sio kweli. And nimeamua kupresent kwa watu wengine. Yeah.
Okay, idea kufanya na WEMA Sepetu. By the way, niambie session mlivyokuwa mkifanya na WEMA Sepetu. Mizuka ilikuwaje studio?
Kwanza idea ya kufanya ngoma na WEMA Sepetu ilitokana na Daxo Chali. Hiyo ngoma ya Playboy mimi nilirekodi tangu mwaka jana.
Yeah.
Nilirekodi tu yote yani peke yangu bila kufikiria kumshirikisha nani wala nani. Lakini Daxo Chali akaja na idea akasema, bwana Kim, hii nyimbo kabla haijatoka kuna kitu kikiongezeka kwenye nyimbo itakuwa poa zaidi. Nikamwambia okay, ni kitu gani? Akaniambia bwana, tunataka tumshirikishe mtu ambaye ni maarufu lakini sio msanii wa kuimba, ila maarufu ila anaweza kuimba. Then akakaa akafikiria, target yake ikawa Elizabeth Michael na WEMA Sepetu.
Yeah.
Lakini katika hao watu wawili Daxo Chali aliangalia mtu ambaye ni rahisi sana kumpata. Though aliwacheki wote, alimcheki Lulu, akamcheki WEMA na nini. Alivyomcheki WEMA akamtumia ile nyimbo, na idea yetu kwenye nyimbo ya Playboy WEMA ilikuwa afanye kile kipande cha Playboy hicho tu kwenye yes, kwenye chorus.
Just kiitikio iko.
Lakini alivyomtumia akaja studio, alivyokuja studio vibe ikawa tofauti. Akafanya kitu kingine, ndo akafanya kwenye intro, akafanya verse, kwenye verse zangu kuna harmony zake, akafanya chorus, akafanya pia na verse ya tatu, na mwishoni pia ameongea. Na WEMA Sepetu kipindi anakuja kufanya session mimi sikuwepo kwa sababu tayari mimi ni ngoma ambayo nilikuwa nishai record.
It was a surprise kwako.
So yeah, kwa hiyo baadaye Daxo ananiambia wewe kuna mtu amefanya nani kwenye nyimbo yako. Nikanamuuliza nani amefanya, akaniambia ukija studio utaisikia. So nilivyoenda studio nikaja nikasikia WEMA kafanya, na nikasikia pia nyimbo ambayo WEMA ameirekodi Playboy yote, sababu aliitaka karibia kuchukua yote. Lakini Daxo akaselect vipande ambavyo bwana WEMA kae hapa na hapa na hapa. Yako nikasikiza nikaona iko poa na amefanya vizuri. Yeah.
Mmemlipa WEMA?
Hiyo ni management zaidi. Nahisi Daxo Chali ndo anajua yeye kwa sababu yeye ndo anaongea naye. Mimi nimeambiwa tu kwamba bwana WEMA ashafanya nyimbo yako, nikaenda nikasikiliza basi.
Oh yeah. Kwa nini ngoma ya Playboy imekaa ndani muda mrefu sana, like since last year, toka mwaka jana, covers zinaenda tu kwenye mitandao ya kijamii, posts za hatari nini, lakini ngoma haija happen.
Kwanza kilichochelewesha ni video. Video ya Playboy tumeahirisha almost kama mara ya tatu. Na tangu mwaka jana, na director ambaye amefanya Playboy ni Jordan Hoechlin, ndo ambaye tulikuwa tuna yeah, ni Miami, Florida.
Jamaa ametoka Marekani huyo eh? Miami, yeah.
Yes. So tulicommunicate naye mara ya kwanza tunataka kushoot, lakini Mira kwanza aliomba kuwa Playboy wa ile nyimbo.
Mira.
Kwa yes, kwa kipindi si tupo studio zile nini ngoma, kwa sababu yeye alikuwa anaipenda ile nyimbo, kwa sababu bwana mimi nataka niwe Playboy kwenye nyimbo. Lakini na sisi pia tulikubali. So tulikuwa kwenye process za nini za kushoot, lakini bahati mbaya Mira akapata ajali. So yes, so tukaiahirisha kwa mara ya kwanza.
Too bad.
Then mara ya pili itabidi tubadilishe tena idea kumweka mtu mwingine. Mara ya pili ndo ikaja idea ya WEMA Sepetu, itabidi director aandike script nyingine kunihusisha mimi, WEMA pamoja na Playboy. Akaandika script, tukapanga kushoot mara ya pili. Lakini WEMA akawa yuko busy na misha zake nini, alisafiri, so tukashindwa kuget time. Tukaiahirisha tena. Tukapanga mara ya tatu, then director akaona unajua kila siku tunakuwa tunaahirisha na nini na nini. So mimi na project nyingine za kufanya. Tukamwambia okay sawa, unaweza kuja. Tukamfanyia transportation akaja Tanzania.
Mmemsafirisha kutoka Marekani, Miami, Canada.
Yeah, alikuwa Canada by the time tunawasiliana naye alikuwa Canada. So tukafanya nini transportation.
MJ mna mawe.
Akaja, alivyofika Akakaa zaidi ya wiki tukitegemea labda WEMA pia anaweza ka get time, tukapata naye muda tukaweza kushoot. Lakini kipindi si pia tunapanga kwa kushoot ilikuwa ndio kipindi kile hali ya hewa, mvua, alafu ukiangalia script inataja locations zingine za beach za nini, kwa unakuta muda mnataka kushoot mvua, mara mnataka kushoot WEMA ndio hivyo yuko kwenye zile misha zake za mahakamani. So tukaona tusimbane sana na nini, na director alikuwa shakaa zaidi ya wiki na gharama zinazidi kuongezeka, tukaona bora tushoot.
Okay. Hamkufikiria baadaye mje kuchukua vipande vya WEMA separate alafu baadaye vije kuchanganywa? Videos nyingi zimefanyika hivyo. Wana record vipande, wana shoot vipande vichache, then baadaye wanakuja wanaongeza vingine.
Kwa sababu sisi tulikuwa tuna shoot kulingana na script. Script ilikuwa the way script ilivyoandikwa haikumuhusisha WEMA aonekane sehemu peke yake.
Yeah.
Kuna baadhi ya scene ambazo zilikuwa zinatakiwa nionekane mimi nikiwa na WEMA. So baada ya WEMA kutopatikana, then director ilimbidi abadilishe script kwa haraka. Then alipobadilisha tukaona bora tushoot. Ndio tukachukua modo, kuna modo mmoja pamoja na yule Playboy mmoja.
Hujawahi kuwa kwenye situation you and the other girl out there, wewe na msichana mwingine kule, umejikuta kwenye situation wote mko played, mchizi ameamsha huku na huku? You gotta be true to me anyway.
Yani kuamshaje sasa, yani as a
Kwani ngoma yako inahusiana na nini sasa?
Playboy? Aha.
Haijawahi kutokea situation?
Situation hizo zipo, labda nisigundue, lakini nikigundua obvious, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nina wivu sana. Na wivu, yeah, na wivu.
Una wivu sana.
So nimegundua mwanaume wangu anafanya kitu fulani sehemu nyingine, na maana kachita ukafanya vipi. Yani waga na kuwa disappointed, afu kama nimeamua kutokuendelea naye inakuwa ni uamuzi wao. Ila yani kwa sababu sipendagi sana kujihusisha sana kwenye mapenzi kwa sababu ya vitu kama hivyo.
Okay, Haitham. Playboy ndio hiyo hapo, yupo WEMA SEPETU humo ndani kwenye audio, amekill it, ameua.
Yeah.
By the way, WEMA anayo sauti moja ya kitoto ya kibabe sana. Imeifanya pia ngoma imechangamka. I love the beat, napenda background, napenda the instrument and stuff.
Thank you.
Wachane washikaji, the video wanaipataje and stuff like that, your YouTube situation, your Instagram, your Facebook situations and stuff.
Okay, video tayari imetoka, ipo YouTube. Unaweza ukaicheck au unaweza ukaingia kwenye Instagram yangu @HaithamKim, kwenye biography yangu pia nimeweka link. Pia audio ipo Mkito, unaweza kudownload, ipo Tidal, ipo iTunes, ipo Spotify, ipo sehemu yote, ukiingia tu unaikuta Playboy. So waende wakadownload, na ambao hawajaona video waende wakaicheck video, wasiache kusupport, kurequest ngoma na nini na nini, vitu kama hivyo. Yeah.
Sawa, una tattoo za Kichina, zina maana gani?
Hii ambayo mkononi nimeandika in Chinese, maana yake ni God is with me forever.
Unaelewa Kichinese? God is with me forever.
Chinese seme kidogo kwa sababu unajua hii unavyoamua ku create kitu au tattoos, unajua ni creation yako, so unachora tu tattoo kwa sababu umekuta tu ile picha umechukua umechora. No, kwa hiyo mimi napenda Chinese the way ilivyo tu. So nikaona idea nikaandika in English, lakini si unajua unaweza kaandika kwa Kiingereza afu ukapata in Chinese. So tukaangalia then tukachora.
Okay. Haitham, anything you want to share kwa mafans right now?
Kikubwa ni washukuru kwa support yao walionionyesha tangu mwanzo. Nimetoa Fulani na Mwana FA na sasa hivi nimetoa Playboy na WEMA SEPETU, wasiache kusupport na wajua kwamba hii ni ngoma yangu ya pili kati ya album yangu ya Habibi.
Yeah.
So nimeanza na Fulani, imefuata na Playboy na nyingine zitafuata, kwa hiyo wasiache kusupport.
Okay, boys and girls, ladies and gentlemen, mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka LIL OMMY, brand new Playboy Haitham kutoka MJ's Record, yuko na WEMA SEPETU Sepenga on that one. Ni ngoma kali imekuja na vibe fulani hivi tofauti, kanda tropical, kanda sound, mziki fulani hivi wa mbele wa kijanja. I love the way WEMA alivyopita humo ndani. I love the idea and everything. Go kwenye bio yake pale juu kuna link ya YouTube, uende ukaicheki chupa mpya ya Playboy Haitham kutoka MJ's Record na WEMA SEPETU. You already know. Umeshasikia mastori kibao kwenye show la Kibabe The Playlist. The Baddest Boy narudi, Ommy Dimpoz anashuka kubonyeza ngoma tano anazokubali na mastori kibao mpaka 8 kamili mchana. Hold it down. Back to back ngoma mbili kutoka kwa msanii mmoja, achia bodi na kajiandae kutoka kwa Dimpoz. You already know, eh?
Ngoma mbili.
The Playlist.